Na hisi lazima ingekuwa utaratibu wa kwenda kuwashtaki waliopanga draw, walistahili kwenda kushtakiwa.
Kivipi Kisugu?
Haiwezekani mtu mwenye kilo 20 unakwenda kumbebesha mzigo wa kilo 285. Yanga amebebeshwa mzigo mkubwa mno.
Kisugu. Yanga hii
Wale Mamelodi jina tu, lakini wale ni Bafana Bafana ambayo ilikwenda kushiriki AFCON, unajua. Si naeleweka vizuri? Wale Mamelodi wametoa watu 10 kuwapeleka wapi? AFCON, katika timu ya Bafana Bafana. Katika watu 10 wale, first 11 ile kikosi cha watu 11 kilichokuwa kinaanza, kasoro mtu mmoja tu ndio alikuwa aanzi. Na kibaya zaidi, hata yule kocha wa Bafana Bafana alikuwa anasimama alikaa pale kama boya. Kama ulifuatilia yule kocha wa Mamelodi ndio alikuwa anaongoza timu, anakaa huko kwenye nyuma anachungulia hivi. Hapa anampiga kipenga kocha kap, anamuonesha hivi. Si unanielewa vizuri? Yanga amebebeshwa mzigo mkubwa.
unataka kusema kwamba Yanga Africans,
Na hii wakati naangalia kabla ya draw, unajua mimi nampenda sana mdogo wangu Ally Kamwe, ana ndoto sana za kuota. Alisema malengo ya Yanga tayari yalikuwa yameshatimia. Malengo yetu ilikuwa group stage, tumefika. Hii kwenda robo finali ni bonus. Kazungumza leo eh? Mimi nilikuwa nazungumzaga mnasema oh, Kisugu unaongea ongea. Leo kazungumza kuzungumza. Kwa hiyo kikubwa niwaambie watani zangu, hii ndio robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hatua iliyofika si hatua ya kuchagua, ni hatua ya kulu Jumaina. Ni hatua ambayo ni sawasawa nyumbani baba amekaa ametengeneza maini, kuna nyama mifupa, kwa sababu yeye ana maamuzi. Akikwambia kula mfupa, mtoto anatakiwa afanyeje? Ule.
unataka kusema kwamba Yanga hawatoboi.
Ngumu brother, ngumu
Lakini mpira huu Kisugu, kumbuka.
nini
Huu mpira watu hawakutegemea kama
mjomba, sikudanganye mtu, mpira udundi, mpira unadundishwa.